Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Iko wapi nidhamu na heshima katika kizazi cha leo? Hiki ndicho kizazi cha leo. Hiki ndicho kizazi cha Facebook, kizazi cha WhatsApp, kizazi cha Instagram, kizazi cha Like, kizazi cha TikTok, kizazi cha Twitter, kizazi cha Snapchat. Hiki ndicho kizazi tulicho nacho katika ulimwengu wa sasa, kizazi ambacho mdogo hamheshimu mkubwa na mkubwa hamheshimu mdogo. Leo wapo watu wazima ambao kiumri wanakuwa wamesogea, lakini katu hawahitaji na hawakubali kusalimiwa. Siku moja mzee alisimamisha gari. Alipoingia ndani ya gari, siti aliyoenda kuikalia, pembeni kulikuwa kumekaa kibinti kidogo kilichokadiriwa kuwa na umri wa miaka 17. Mara binti yule baada ya kuona mzee yule amekaa vyema, yule binti aliachia shikamoo isiyo na kinyongo kabisa. Cha kushangaza, mzee yule hakukubali kuipokea salamu ile. Hatimaye alibaki kukodoa macho na kung'aza sharubu zake. Yule binti alimwangalia tena na kumwambia, "Wewe mzee, nimekusalimia." Yule mzee bila aibu akajibu, "Oho, mtoto mrembo kama wewe, sina mamlaka ya kupokea shikamoo yako, kwani wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kuniamuru nikufanyie chochote na nikakifanya." Mzee aliyaongea yale kwa sauti ya chini huku akikiangalia kile kibinti, lakini yule mzee aliibukia aibu kubwa ndani ya lile gari, ambapo yule binti kwa sauti kubwa alimjibu, "Mzee usiye na haya wewe, wewe ndiye mtu wa kujiregeza kwangu, wa ajabu wewe, koma kabisa kuanzia leo." Watu wote walibaki wameshangaa ndani ya lile gari, huku wote wakiwageukia yule mzee na kile kibinti. Mzee yule alikumbwa na aibu kubwa, huku macho yakiwa yamemshuka kama kobe aliyepotelewa na mtoto. Kauli ya mwisho ya yule mzee ilikuwa, "Konda, chukua nauli yako na ninaomba niteremke." Jamani, muda mwingine tunapata aibu zisizo za lazima. Oho, tunaelekea wapi katika ulimwengu wa sasa? Wahenga wanasema kushoto na kucheka, vyote kinyume chake ni kulia. Mtunzi na msimulizi wa makala hii yenye kufunza na kuelimisha kizazi cha dunia ya leo ni mimi Pamphilius Francis Rugakingira. Ili kuwa wa kwanza kupata makala zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.